Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Clevorx. Leo nimekuletea tutorial ambayo itakufanya wewe beginner au mtu ambaye unaanza au unatamani kujifunza jinsi ya kupiga beat kwa kutumia FL Studio, basi naamini hii itakuwa msaada kwako na mwongozo at least kidogo utaweza kufungua mwanga na kuona jinsi gani utavyoanza safari yako ya kuproduce beats. Okay, bila kuchelewa naomba tuanze. Kwa wewe beginner, kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni kuiweka sawa FL Studio yako, kuiweka sawa mazingira ambayo wewe itakurahisishia kuona tools, kuona sample, kuona baadhi ya plug. Nadhani huko mbele nitaelezea jinsi ya kuadd plug, jinsi ya kuinstall baadhi ya plug, wote ili tufahamu. Okay. Kitu cha kwanza kabla hujaanza kupiga biti, tunaambiwa kwamba tuanze na tempo, tuanze na tempo, kutafuta tempo. Tempo namaanisha tempo ni hii hapa. Tempo ni hapa hapa. Hapa ndo sehemu yetu ambayo ya kuweka tempo. Okay. Tempo sasa hapo utataka kujua unataka kupiga beat ya design gani, kwa sababu kuna hip hop, kuna zuku, kuna afro, kuna mchiriku, kuna kila aina ya muziki R&B. Wewe sasa pia hizo kila sample za beat zinakuwa zina tempo yake. Kwa hiyo kwa sisi hapa, kwa sababu tunaanza kujifunza wote hapa, tutatumia tempo ya tempo 100 ambapo mwendo wake utakuwa yeah. Ukiwa ukiongeza tempo itakuwa iko speed. Unaona? Lakini sisi kwetu tunaweka tempo 100, au sometimes utakuta utabonyeza uta right click then utachagua 100 BPM hapa. Unaona mwendo utakuwa uko sahihi kabisa. Okay, kitu cha kwanza kabisa tutaanza kupiga, tutapiga kodi. Kwa sababu tunaanza, nitatumia plug za umumu za FL Studio ili kwa wote ambao hawana plug basi tuweze kwenda nao sawa. Okay, tutafungua hii FL Keys ambayo ipo humu humu kwenye FL Studio, then tuta right click hapa, tutasema piano roll. Okay, sasa humu kuna key ambazo hizi key nitazielezea baadaye. Na kwa beginner tutaanza na key C kwanza, afu baadaye hapo mengine yote tutakuja kujua baadaye huko mbele. Sasa kitu kimoja, mimi hapa naelezea mtu ambaye hawezi au ana idea ila bado hajatambua formula ya kupiga beat. Sasa kama wewe ni unaanza, na kushauri njoo hapa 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 hapa, bonyeza hapa hapa, ukishabonyeza hapa, utakuta key, kuna key, kuna minor, kuna major. Sisi tutumie major. Kwa hiyo wewe hizi key, hii key major hii ndio mzunguko wako wa beat mzima hii key. Kwa hiyo hapa tunaziweka hapa, tunazirefusha mpaka hapa, then tuna copy kuweka hizi nini, hizi key. Okay, tutasema hapa tutafuta tempo yetu, tunasema minor major, tunaweka hapa kwenye C. Sasa hapa mwanzoni nilikosea, tukasema kwamba hapa ni tuna, kama hujui key ya kuanzia hapa tunaweka hapa minor, unaipiga unafanyaje, ila huku chini nilikosea kidogo kwenye melodic scales. Huku ndio sehemu ambayo ya kuchukua. Tulisema tutapiga C major. Kwa hiyo tunakuja tutafuta C major, Major. Sasa hapa kuna tutatumia C major, tutumie major sonic, tipo, tutumie major pentatonic. Yes. Kwa tutakuja hapa tumaliza C, tuweka kwenye C, tutafuta C nyingine hii hapa, tutafuta C nyingine hii hapa, tutafuta C nyingine hii hapa. Okay, haya. Turudi kwenye mzunguko wetu sasa. Tutakumbuka kushusha hii velocity. Okay, tunarudi kwenye piano yetu. Kama kawaida tunaanza kutafuta C yetu hii, tunahesabu mzunguko 1 2 3 4, tunahesabu juu 3 2 kwenda juu, 1 2 3. Tunapata kitu hiki. Tunaendelea mpaka hapa. Okay. Hivi. No. C hapa tupige mzunguko tuone. 1 2 3 4, 1 1 2 3, 1 1 2 3 4, 1 2 3. Okay. Hii maana yake hii nimebadilisha. Tutakuja kujifunza kwa nini nimefanya hivi baadaye kwa mbele, kwa nini hii nimekuja kuiwekea hapa, na sio lazima ubadilishe hii, tunaweza tu tukaiongezea hii F tukaiongezea hapa, tukaongezea hapa. Okay, sasa una okay, unaona melody kabisa. Okay, sasa ili kuipa uzito kodi yetu, tutaanza tulipiga C, tukaja tukapiga F, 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 tukaja tukapiga G, tukaja tukamalizia na C ile ile. Kwa hiyo kodi sasa hapa tumeipa uzito wa kodi, sikia na sound. Okay, upande wa chord hapo tumemaliza, tunaweza tukazishusha hapo kidogo velocity zisiwe zinachoma, then tukabadilisha sound. Mimi huwa napenda sana muziki ambao uko kimya, sasa huwa natumia sample ya e piano kidogo, watu kusikiliza na kuona, sikia zile kelele zimeisha. Okay, baada ya hapo tutaweza kuadd plugin ya Morphine. Morphine ipo humu humu kwenye FL Studio, then tukatafuta kitu ambacho kitachopokea kama hiki, tuka copy hii, ukaja ukapaste hapa kwenye Morphine, Then ukaingia ndani uka all is control, all ni control A, then ukazishika ukapunguza. Tunatafuta sasa melody, tunatafuta melody. Nice. Jamani, msisahau kusubscribe, kulike na comment, au kutoa maoni yoyote au kitu gani ambacho unatamani kujua tukilete hapa, iwe kwenye FL Studio, Cubase au Studio One, kwenye hizo software za muziki. Okay, tunaendelea guys. Tuna add tena morphing. Nimesema nitatumia plug za humu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaanza hawana plug. Kwa plug ziko kuna Nexus, kuna Kontakt, kuna Omnisphere, kuna Latin, kuna Expand. Umeona, yani plugs ziko nyingi nyingi mno. Okay, hapa tutaadi acoustic guitar. Tuna gitaa yetu tutavyopiga. Tutaipiga kama nilivyokuambia, mule mule, hatutoki kwenye key yetu. Sawa, tutoke kwenye key yetu kwa sababu kama hapa tayari ushaijua hii kodi ushapiga, haina haja tena, hizo unaweza kuzifuta ili sasa tukae kwenye mzunguko wa ndani kabisa wa beat yetu. Sawa. Okay, tunakuja hapa na kuja hapa, then tuzima huu kuja hapa, okay, tukaja hapa hapa, tukaja hapa, then tusikie, tukasogeza hapa, sema hapa, tukakopi hii tukaweka hapa, then tukakopi hii, copy hii tukaikopi, then tukaiweka hapa, then tutasikia na sound, then tukaikopi hii tena tukaiweka hapa, tukakopi tena tukaweka hapa, then tukapandisha, tusikie. Sasa tutafuta melody kidogo, tunaweza tukaikaita ladha sikio yetu, tunasema hapa hapa, then hizi tukazipunguza volume. Volume ukishamaki hapa chini hapa hapa inakuwa ina kama kaza fulani, tusikie na sound. Okay, hapa chukua hii tunaweka hapa, mradi tusikie na sound. Okay, mpaka hapo sasa tumemaliza melody, mtu ambaye anaweza akaingiza sauti na nyimbo ikawa nzuri na sikilizika. Sasa kuna kitu kimoja nataka nielekeze.
Kwenye mziki kuna kitu kinaitwa bounce. Beat inakuwa kama imepigwa live lakini tumeipanga kama hivi. Sasa utakuta mtu sasa mbona beat yako kama vile inachelewa hivi. Kama inaanza kuchelewa kama imepigwa live. Kitu ambacho tunachokifanya tunakuja kusogeza hichi hapa kidude hiki. Sorry. Hiki hapa. Hiki hapa hiki. Ukiona hiki tunakisogeza hiki. Hiki tunakisogezaje? Tunakuja tunaki left click, then tuna swing beat. Kwa ukisha swing hapo asilimia 20 tu utakuwa unasikia ina kama ina ladha hivi, sikia. Sikia. Okay. Okay, sasa ukishamaliza unakuja tunafanya simple arrangement ya muziki ambao tutakuja tutabonyeza hapa kwenye view playlist, then tutawasha hii taa, tutatoa hapa kwenye part, then tutaweka kwenye song, tutawasha taa hapa chini kwenye song, then tuta track namba 1, tutaweka ile melody yetu, then tuta play, utakuta umeona imehamia chini hapo kutoka kunafanya kazi. Unaona? Okay. Okay. Sasa kitu kinachofuata pattern ya pili. Usifanyie, tunaenda kwenye groups sasa drums. Usiweke drums hapa hapa kwa sababu itakupa shida baadaye kwa kufanya arrangement yako ya muziki, arrangement ya muziki. Sawa. Sasa pattern ya pili unakuja hapa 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 kwenye pattern hapa. Tukuonyeshe. Unakuja hapa kwenye pattern hapa hapa. Ona hapa kwenye pattern. Hapa sasa tunaenda kusema tunaweka pattern ya pili ambayo sasa sisi ndo tunaweza kwenda kuweka drums zetu. Sawa, tunatafuta drums ambazo tunaweza tukazitumia kupigia muziki wetu. Okay, tuende kwa tunaenda sema piano sample, tutatumia sample hapa, tumia hapa, tafuta sample ambayo kama hii. Sasa kwa add sample unai hold left click then unai drag hapa kwenye channel track hapa. Okay, sasa hapa tutaanza kupiga step. Muziki unakuwa una step 4. Kwa step 4 utasikia. See? Okay, sasa tunafungua ndani ili tupate ikiwa ndefu. Tutasema hapa, then tutasema tutashika control B as duplicate. Then utasikia inaenda moja kwa moja. Sikia? Simple. Then baada ya hapo tuta add snare. Tafuta snare kama hii, tutachukua hii snare then tuta out kidogo, tutaanza kuipanga step 1, 1 2 3, unaruka, unaanza hapa, unaanza unaruka, unaanza hapa, then utafungua ndani, utaishika hii kutumia hapa, tutaweza control B, itakuwa steps zinahama zenyewe, kwa hiyo ita sound. Okay, simple tu. Kitu ambacho utatakiwa kufanya, utatafuta konga. Sasa usinikalili mimi hapa ninachokifanya na ufanye hivyo hivyo. Kuna kila mtu anakuwa na design yake ya muziki ambayo anapenda kufanya. Sawa? Ila changanya vitu kwenye Kwenye grooves au drums kuwe na ladha, yani usiache iwe kavu tupu kupitiliza, hapana. Okay, hapa sisi tunatafuta konga. Konga. Tafuta konga. Hizi rhythm, hizi rhythm. Tafute konga, konga ambayo kama kingoma hivi du. Tunaenda tafuta kitu bwana, siku kitu ukiwa una shida nacho unakuwa unakiona mapema sana. Let's say hapa tuende kwenye Clever sample na tuende kwenye Afrobeat. Hapa tuweza tukapata konga. Yes. Yes, tutahadi hii step 1 tutasikia. Unasikia eh? Vile vile step inafuata piano roll, utaichukua hii control B, basi itapiga kwenye step. Kitu cha pili kinachofuata tutaweka shakers. Tutaweka shakers ambayo hii kwangu the best. Tuta hapa sasa. Hapa kinachotokea hapo utakuta shaker yako labda haiendi vizuri, aidha labda haiendi na tempo yako, utaikuta labda iko hivi. Mara nyingi utakuta ziko hivi, umeona? Cha kufanya wewe hapo utafanya utasema straight, then utaitime, yani iendane na pattern yako, then baadaye hapo tutaipunguza sauti, then tusikie inavyo sound. Okay, sound. Okay, safi. Okay, sasa kitu kingine tunachotaka kufanya, tutafanya kitu kimoja, tutachukua hi-hat, tutacopy ile snare, then tutaipaste kwenye hi-hat, alafu tutaingia ndani ya piano hii, tunai zoom kidogo. Hii sasa tunaichelewesha kidogo, step moja, unashika alt na left click, then kidogo sana unaichelewesha, alafu unairudisha hii, utaona itakupa sound ambayo nzuri. Alafu tunaipunguza sauti. Okay, sikia eh? Ndio tumesikia na sound. Okay, tutaipunguza sauti kidogo. Unasikia sasa ina ladha fulani hivi. Okay, baada ya hapo tutarudi kupiga bass. Tutarudi kupiga bass. Tutumie bass ya hii ya plugin inaitwa DX10. Kuja kwenye presets tutachagua FM bass. Then vile vile tunarudi, tunahakikisha tunakaa kwenye mzunguko. Sawa? Kisha tunakaa kwenye mzunguko. Okay, tupige sasa bass yetu tusikie na sound. Tupunguze bass kidogo. Okay. Okay. Hii hapa nimeacha makusudi. Ichwe kidogo. Sasa tunaweza tukatafutia kitu ambacho kishawishi tuseme. Hii hapa tunaweza tukaweka hapa au tuseme turudishe hapa. Then step inayofuata tuweke hapa, hii turudishe hapa.
Simple beat, simple beat. Yani hapa tunafanya simple beat kwa wale wenzetu ambao hawafahamu jinsi ya kupiga beat wala hawana mwangaza, wanatamani kujifunza. Okay, tunaendelea. Nikumbushe usisahau kusubscribe. Oh my God. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Okay, tuendelee. Nice. So slow. Okay. Baada ya hapo sasa, tutatafuta ki melody ambacho kama tutatafuta string, tuseme string au tuseme string. Tuende kwenye chorus. No, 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 no. Yes, like this. Tupate kilaza fulani hivi. Hii sasa hii ni kaladha fulani. Inakuwa yani angalizo, chochote ambacho unachopiga kwa sababu bado hujawa professional, angalizo, nenda kwenye zile nota ambazo zenye vivuli, kodi yako hizi umeziona hizi zenye vivuli hizi, umeelewa? Hizi usitoke hapo, usitoke hapo. Haya, mfano tunaanza tunapiga sawa. Okay, umeona? Yaani usitoke, yaani usitoke. Ukishakuja kujua kwa ma code ya ma 7 code sio manini huko kote tutafika, tutafahamishana. Hakuna ambacho kitu ambacho tutachokificha hapa. Okay, tusikie hapa na sound. Okay. Beat ni simple sana, simple sana kupiga beat kama utaendelea kufuatilia tutorial zetu hapa. Okay. No, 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 no. Tuweze kwa chini. Okay. Okay, hii tunai mark, then tuna isema, tuna duplicate kwa mbele, control B kama kawaida, then tunaipandisha juu, then tunaicopy hii, tunaenda kuipeleka kwenye pattern namba 3.
Ambayo tunapata tatu tutakuja kuweka hapa, then tutacopy hizi track, tutaisogeza mbele, then utasikia itakavyo sound. Punguza sauti kidogo, then okay. Nakumbusha tena msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu hapa, tutorial zetu. Sisi tutakuwa tunaelekeza mambo mbalimbali yanayohusu music production na pamoja na video. Pia tunakuwa tuna chini, ukishuka chini kuna baadhi ya beats ambazo zipo humo, kama msanii utapenda basi kuna bei yake elekezi ambayo inayouzwa hiyo beat. Ukishanunua utapewa hatimiliki yote ya beat, projects zote. Na pia ukitaka kufanya mixing na mastering pia usisite kuwasiliana nasi. Okay. Kwa kuendelea tupige kitu cha mwisho, simple beat kwa sababu ya ndugu zetu ambao ndo kwanza wanaanza. Hii sijafanya kwa professional kwa sababu sijafanya professional, ila kadri siku zinavyoenda, comment zikiwa nzuri, basi tutazidi kuendelea kufanya professional tutorials za kutokana na malengo husika au mtu husika unahitaji nini ufahamu, basi sisi tutakuletea. Okay, tupige kitu cha mwisho kama hiki. Process yetu ile ile, tuna copy piano, tunaileta hapa, then tunaicopy, tunasikiliza tunataka nini. Sasa tuleta hapa. Okay, nice. Okay, nice. Hapa tunaweza tukawa kwa kwanza kabisa tunaweza tukasema I hope umetuelewa namna gani tunafanya. Sasa unaweza ukaweka roll hapa, sawa. Okay, I hope umeelewa vizuri kabisa. Tafuta crash cha. Hey. Mimi na sample nyingi, kwa hiyo yani sometimes mpaka nachanganyikiwa, je, hiyo sample ya crash naipata wapi? Sample ziko nyingi sana. Nachukue hii hapa, punguza hapa, maana ina sauti mbaya sana, tunapunguza tena. Yes, Okay, basi asante kuwa na sisi kwa kutuangalia mwanzo mpaka mwisho. Hapa tumeishia part 1. Tutaendelea na hii biti kadri siku ambavyo zinavyozidi kwenda kuiboresha. Tutaona jinsi ya kuongezea baadhi ya vitu, tutajifunza kuimix hii biti mpaka mwisho, na pia tutaiweka kwenye YouTube channel yetu tayari kwa kuuza. Msanii yeyote ambaye atakuwa anahitaji basi atajipatia. Okay, asante sana. Naitwa Clevorx. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Pia kutoa maoni yako, kitu gani unataka ujifunze, kitu kama kitu tunakiweza basi tutakufikishia, tutajifunza wote kwa pamoja. Asante. Ciao, bye.